Neno la shukrani, na nitaanza kumkaribisha mtoto walioandaliwa, watoto wanaopata kipaimara kwa ajili ya kuja kutoa neno la shukrani, na baadaye mwenyekiti wa parokia ajiandae, na mwisho baba paroko.
Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Parokia Mtakatifu Thomas Chanika. Neno la shukrani kutoka kwa watoto wa Kipaimara, 29 mwezi wa 10 2022. Mhashamu Baba Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Stefano Musomba, Baba Paroko, mapadri wote, masista na makatekista, kamati tendaji ya parokia yetu, viongozi wa vigango, kanda na jumuiya, wazazi wetu na waumini wote, tumsifu Yesu Kristu. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mungu kwa anazotujalia kila siku. Pili, tunamshukuru Baba Askofu kwa kuja parokiani kwetu kutupatia sakramenti ya kipaimara, tunasema asante sana. Lakini pia tunamshukuru sana Baba Paroko wetu Padri Sebastian kwa malezi bora ambayo ameendelea kutupatia kila siku, akishirikiana na wasaidizi wake wote katika kujitoa kwa hali na mali kutujenga kiimani, tunasema asante sana. Lakini vile vile tunawashukuru makatekista wote wa parokiani na wa vigangoni kwa mafundisho yao wanayoendelea kutupatia. Tunawashukuru pia wazazi na walezi wetu wote kwa malezi wanayoendelea kutupatia ya kiimani yanayotusaidia kumjua Mungu katika maisha yetu yote. Tunasema asante, asante sana wazazi na walezi wetu wote. Pia tunaahidi kumtumikia Mungu katika kanisa lake kupitia miito mbalimbali kama vile upadri, usista na miito mingine. Sisi kama watoto tuliopata kipaimara tutaendelea kushirikiana na wazazi na walezi wetu katika maendeleo ya ujenzi wa kanisa kwa njia ya sala, sadaka na michango mbalimbali, maana maendeleo ya kanisa yanatuhitaji sisi sote. Sisi ni askari hodari wa Yesu. Tuko tayari kutangaza Injili kwa maneno, kwa matendo na majitoleo yetu yote. Hata ikitupasa kufa, tutakufa kwa ajili ya Injili. Baba Askofu, tunashukuru tena tena kwa kuja kutupatia sakramenti ya kipaimara. Salamu nyingi zifikishwe kwa Baba Askofu Mkuu, mwambie tunampenda sana. Tumsifu Yesu Kristu.
Asanteni sana, asanteni sana watoto, nyinyi kweli ni askari hodari wa Yesu. Basi wakati mwenyekiti anajiandaa kwa ajili ya neno la shukrani, kuna matangazo machache. Tumaini Media tumesema leo wapo, tunao, wamekuja na magazeti yao, magazeti ya Tumaini Letu wanayo kwa wale watakayehitaji, basi mara baada ya misa yanapatikana hapo nje. Pia kuna gazeti la Kiongozi pia wanazo nakala chache, zipo nje mara baada ya misa. Na pia kuna kalenda hii, kalenda kutoka TEC, kalenda mpya.
Kalenda ya mwaka 2023 inawezekana ikawa ni ya kwanza parokiani kwetu. Ziko nakala chache sana, inapatikana kwa shilingi 5,000. Mtawaona basi wa viongozi wa gazeti la Tumaini Letu, viongozi wa gazeti la Kiongozi waliopo hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimwalike mwenyekiti kwa ajili ya neno la shukrani. Naomba tumsindikize kwa makofi jamani.
Mwashamu Askofu Msaidizi Jimbo Kuu la Dar es Salaam Stefano Musomba, Baba Paroko Parokia Chanika, Baba Paroko Parokia Zingiziwa, masista, makatekista, watoto walioimarishwa siku ya leo, viongozi wote wa kanda, jumuiya, vigango na vyama vya kitume na waumini wote wenye mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Naomba tumpigie Mungu makofi na gelegele kwa siku ya leo. Kwanza kabisa, Baba Askofu, tukushukuru kwa kuacha shughuli zingine ukaona kuna haja ya kuja Chanika kuja kuwapatia watoto kipaimara. Mungu akubariki sana. Makofi kwa baba. Ndugu zangu, nimepewa nafasi ya kutoa neno la shukrani, lakini mengi aliyoyazungumza baba wakati wa homilia tunatakiwa tuyafate. Wazazi, tuwafundishe watoto wetu kusali, sio tunawaachia makatekista. Baba, umetupa neno kubwa la kutuimarisha sisi. Watoto hawa tunahitaji kupata mapadri na masista. Ndugu zangu, hilo sio la kupinga, ni la ukweli kabisa. Tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu ili tuvune mapadre na masista, hasa Chanika yetu. Tuna masista wengi, ukiona kule wengi wametoka India, si ndio eh? Wa kwetu ni wachache. Hapa tuna mapadre, hakuna hata mmoja aliyetoka Tanzania. Kweli si kweli? Kwa bahati askofu ndio ametoka Tanzania, lakini wote hao walitokea kwenye utoto, si ndio ndugu zangu? Lakini mtoto unapompa malezi mazuri, tunavuna vijana wengi. Ndugu zangu, kama tumesikiliza vizuri sana homilia Baba Askofu, wazazi tukabadilike sasa, watoto wetu tupunguze ya kidunia ili tuvune mapadre na masista wengi. Tumejenga kanisa kubwa, tupate wa kusali huku. Nikushukuru sana baba kwa kuzungumzia swala la kukanyaga mafuta. Baba ameongea mwenyewe kuhusu kukanyaga mafuta. Tuache ndugu zangu, tuwe na imani moja. Mkristo aliyesimama ni Mkristo anayekufa kwa ajili ya Kristo. Tumpigie Kristo makofi na vigelegele. Kanisa ndugu zangu, ili lisimame lazima lipate msukosuko, alafu usimame. Na wewe mwenyewe ukitaka kuijua kusali Biblia, lazima utumie muda mrefu wa kumwomba Mwenyezi Mungu ndio usimame katika Kristo. Tubadilishe maisha yetu, kujitafakari sisi wenyewe ndani ya mioyo yetu. Tusiangalie jirani kwa nje tu, Jiangalie wewe kwanza, uone unaishije kwa ajili ya Kristo. Basi niwashukuru sana watoto waliopata kipaimara siku ya leo. Mungu awabariki. Wazazi mkaendelee kuwalea vizuri zaidi. Niwashukuru pia kwaya, mmeimba vizuri sana. Makofi kwa kwaya. Safi sana. Mungu awabariki. Mwisho basi niwatakieni sherehe njema, lakini tukiendelea kumtafakari Mama Maria hasa kipindi hiki cha Rozari Takatifu. Mungu awabariki sana.
Asante sana kwa neno hilo la shukrani kutoka kwa mwenyekiti kwa niaba ya wanaparokia wote wa Thomas Mtume Chanika. Asante sana. Basi mwisho kabisa nimkaribishe Baba Paroko kwa ajili ya neno la shukrani, na hapo tutakuwa mwisho, tutapata baraka za mwisho, baadaye tutaendelea na ratiba kwa maana ya picha. Karibu sana baba. Asante.
Mhashamu Askofu Msaidizi Stefano Musomba wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Paroko wa Zingiziwa Padre Joseph na masista makatekista, vijana waliopokea kipaimara na wazazi wao na viongozi wote na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Tunakushukuru sana Baba Askofu Stefano Musomba, pamoja na majukumu mengi ulionayo umekubali kuja uungane nasi kwa vijana wetu kuimarisha kiroho katika sakramenti ya kipaimara. Na pia namshukuru sister ambaye alisindikiza askofu, namshukuru paroko wa Zingiziwa na masista kama tendaji na halmashauri walei kwa mshikamano walionao. Na pia nawashukuru makatekista, vyama wote vya kitume pamoja na waamini wote kwa ushirikiano wao. Mungu awabariki sana. Mhashamu Baba Askofu, kwa kipindi hiki chote cha mwaka huu tumeweza kufanya ifuatayo kiroho: ubatizo wa watoto 286, wakatekumeni 22, kamuni ya kwanza watoto 219 na ndoa takatifu 24. Na mwaka jana parokia teule Msongola ilikuwa chini ya parokia yetu imetangazwa parokia na tuliwakabidhi kigango cha Mvuti na kituo cha sala Kiboga pia. Mwaka huu Mvuti pia imetangazwa parokia na parokia teule Zingiziwa imetangazwa parokia na imezindua tarehe 19 na askofu mkuu alibariki nyumba ya mapadri. Na pia tulipanua eneo la kigango cha Yongwe na ujenzi wa kanisa katika kigango cha Kombosa, kigango cha Maji Chumvi na kigango cha Mansungumu inaendelea na maendeleo mbalimbali vigangoni kwetu. Kubwa kabisa ni ujenzi unayoendelea hapa parokiani wa kanisa jipya. Yote haya tunaimba sifa na utukufu kwa Mungu kwa kutuwezesha kuyafanya. Tunamwomba Mungu azidi kutujalia mshikamano, afya njema ili tuendelee kulitangaza neno lake. Tunakushukuru sana Baba Askofu Stefano Musomba kwa msaada wako na ushauri wako na upendo wako kwa parokia kwetu. Siku nyingine pia, si kama kwa kipaimara tu, unaweza kutembelea parokia pamoja na vigango vyetu saba pia. Karibu sana Baba. Namshukuru Baba Askofu sana na sana, na washukuru ninyi nyote pamoja na watoto wa kipaimara. Mungu awabariki, asanteni sana. Baba Askofu, na kukaribisha kwa baraka ya mwisho.
Mheshimiwa sana Baba Paroko wa Parokia Mtakatifu Thomas Mtume Chanika, Mheshimiwa Baba Paroko wa Parokia ya Zingiziwa, kamati tendaji, waumini wote, ninyi mliopata kipaimara, watawa, tumsifu Yesu Kristo.
Kwanza nipende kuchukua nafasi kuwashukuru sana kwa ukarimu wenu. Asante sana. Ninayo furaha kubwa kuwaona, si mgeni sana parokia Chanika. Na hongereni kwa kupata parokia mpya ya Zingiziwa. Nimefurahi kwa sababu parokia hii wamo humu ndani. Na wakati naongea na baba paroko wa Zingiziwa anasema kumbe parokia yako bado ni kigango, kwa sababu kigango cha Zingiziwa. Nilikuwa nacheka tu nasema wewe vipi bwana? Kumbe bado ni kigango wakati tumezindua tarehe 19. Kwa hiyo hongereni kwa kupata mtoto. Nyie si watoto tena, ni watu wazima na mnaelekea kwenye ukongwe. Na kwa sababu hiyo hamna budi kuendelea zaidi na zaidi. Na nichukue nafasi hii kwa namna ya pekee, kama nilivyosema, si mgeni hapa. Na kwa sababu hiyo hata Mwasha Baba Askofu Mkuu si mgeni kwenu. Na bila shaka mmemuona amekuja kuwatembelea, si ndio hivyo? Hata bila kualikwa, unapokuja nyumbani sio lazima nakuja, unaweza ukashangaa tu tuko wote kanisani. Nimekuja kuona watoto hawa wanaendeleaje. Kama nilivyosema baba paroko, leo nilikuwa kwenye kipaimara, siku nyingine naweza nikaja tu bila taarifa, tukawa wote kwenye misa humo. Kwa hiyo ni jambo jema. Lote hili ni kutaka parokia Chanika isonge mbele, ifanye vizuri, sio izae tuwe, izae na kusonga mbele. Tushuhudie kwamba kanisa limeisha, tushuhudie kwamba sasa mmepanua, mmenunua hata huku kwa watu wengine huku. Tushuhudie eneo kubwa, maendeleo hayo ndio tunayotaka na ndio tunayoomba kwa ajili ya parokia yenu ya Chanika. Wakati mwingine unaweza kuona watu wako kimya, lakini ukimya huu una maana yake. Haraka haraka haina baraka, na kwa sababu tunahitaji kumwomba Mungu kila wakati, na tunahitaji kuwa wafuasi ili tusije tukashangaa tuko sehemu fulani kama wanasiasa fulani. Hapana, sisi ni wa Kristo, waumini wanamwamini Kristo, tunamwangalia yuko mbele yetu, aliteseka kwa ajili yetu, ametukomboa sisi sote, na kwa sababu hiyo tunamtumaini na tunamwamini yeye. Kwa hiyo ndio ombi letu na ndio tunalowaombea wanachanika. Kwa hiyo hongereni kwa maendeleo haya. Nimefurahi kusali katika kanisa hili. Wakati naingia nakuta hapa pana mwanga, nikasema sasa, kwa hiyo wameweka nusu au ibidi niulize, nasema mbona hilo bati gani hilo? Sasa kumbe sio bati, ndio mnaelekea hivi, mnaendelea. Jambo jema, hongera sana. Na hongereni kwaya mmeimba, Na bila shaka wote mmekomunika. Wote mmekomunika eh? Wote mmekomunika. Hivyo viulizo vingi hivyo. Maana mnakuwa mnaimba vizuri sana eh? Wakati wa komunio eh? Sasa mnawaimbia nani sasa? Jamaa hawa. Waimbe, unaenda unaimba eh? Sio kama kibao inasema Chanika Mtakatifu Thomas Mtume, afu kinabaki pale pale. Hakiendi kule kwenye parokia Mtakatifu Thomas Mtume. Inabidi uende. Kwa hiyo kama kuna vizuizi hivyo malizeni wanakwaya. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Sasa Mmeimba vizuri sana. Sasa katika roho na kweli, jiulizeni nyinyi wenyewe na mjitathmini nyinyi wenyewe. Hongereni. Ni wakati ule nilikuwa nasema wewe nilifanya hivi ni kwa sababu ulipiga kinanda, yani hawa hawakusikia. Bwana awe nanyi, unasikia kinanda baada ya sauti za watu. Ndio maana nilikuambia. Umeelewa? Yani manake ni katika liturujia inabidi usindikize tu kwa chini. Kisha Bwana awe nanyi, ile ni salamu inawahusu taifa la Mungu hawa ambao wanaenda kuabudu. Kwa hiyo ukipiga kinanda yani kama tunasali na kinanda tu. Kwa hiyo ndio maana nikasema, nadhani kunielewa, lakini ndio maana yake nilikuwa nataka niseme. Kwa hiyo wanakwaya nawatakia yote mema, fanya utume wenu, muimbe kwa roho na kweli. Wale wanaume ambao wanafanya muishi uchumba sugu, nyie wanaume fungukeni mioyo yenu, funga ndoa. Kama makufuri ya moyo ya mioyo yenu haya yamekuwa kutu, basi vunja, ili wanapoimba waimbe vizuri. Kuna wanaume fulani ukisema mnafunga lini ndoa? Sijaamua bado. Hujaamua wewe unafunga peke yako, sina mwenzako, muamue. Sijaamua bado. Hujaamua wewe. Kwa hiyo muangalie, fungeni ndoa hizo ili mpokee Kristo. Jambo la pili, hapa kuna scout. Naomba scout wote mje mbele hapa. Mje kiscout. Sasa msiwe mnatazamana kama mtembee kama scout. Hebu harakisha sasa, ikiwezekana kimbia. Haya, muangalie waumini hao. Nyie Chanika mna scout. Angalia waumini. Mna scout Chanika? Mna, yani wa kwenu sio hawa. Mnao? Yuko wapi? Wa Chanika nyoshe mkono hapo. Sasa wewe sio scout wewe. Scout wanavaa hivi. Umevaa kisimba simba hapa. Wewe mshabiki wa Simba nini? Hawa watakuwa na kongamano mwezi Disemba tarehe 9 mpaka ngapi? Mpaka 11. Watafanyia tu. Na ndio maana wanatembea katika kila parokia wawasalimie ninyi wazazi. Sasa amekuja Chanika, mwenyekiti utamke wao bajeti yao ni 3 na milioni 3 hiyo kwamba Chanika mtoe milioni 3. Mtamke yani mtakacho wapa. Kwa hiyo mwenyekiti nakuomba kama unataka kunong'ona na paroko mnong'one ili mtamke mbele hapa. Mnong'one mtawasaidiaje hawa. Na wakati huo huo naomba Tumaini Media na yule kiongozi waniambie uona magazeti mangapi? Na Tumaini Media mna magazeti mangapi? 125. Mnanong'ona alafu kama mnataka kudeposit mtadeposit. Sio lazima muwape kwa leo. Mnaweza mkawekea kwenye akaunti yao, wanayo. Sawa eh? Wana akaunti. Wana akaunti yao. Naona waambie waamini.
Asante Baba Askofu. Parokia ya Chanika, kwa vile tunatambua skauti ni watoto hodari na imara, sisi kama parokia tutachangia 500,000.
Asante baba.
Asante, watawapa akaunti mtaweza mkaweka huko. Asante sana. Haya, muondoke. Mwende kama scout hii, sio mnashangaa shangaa tu. Jambo lingine hapa mna vyombo vya habari ambayo ni vya uinjilishaji. Tuna ambao mnasema wanarusha, tuna Jugo Media, tuna Radio Maria, nani wengine? Kwa hiyo kuna media. Naomba mnipe kisonjo ili tuwachangie kitu fulani sawa na Chanika kitu fulani, walau chochote ulicho nacho kama mwanachanika kwa ajili ya maendeleo ya hawa watu. Nashika kisonjo na nyie mtaimba wimbo gani nyie? Hapa muimbe wimbo unaoeleweka. Kwaya, kabla mjaimba njoo muweke kwanza humu. Piga kinanda na kusubiri. Mwana kinanda huyo mwambie, naomba ujiweke kwanza hapo. Sasa yule anayepiga mbona haji? Mwambie yule anayepiga kinanda yule. Njoo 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 wewe. Piga kinanda huyo. Waumini njooni. Waumini. Sasa zaidi vipeleke injili kwa kila mmoja. Asante sana baba paroko na wa Thomas Mtume na Zingiziwa kutuvumilia. Asante sana. Sasa tupate baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Baba Mwenyezi aliyewafanya watoto wake ninyi mliozaliwa upya kwa maji na Roho Mtakatifu. Awalinde mstahili pendo lake la kibaba. Awabariki mwanaye pekee aliyeahidi Roho wa ukweli adumu kukaa katika kanisa, na waimarishe kwa nguvu zake katika kuiungama imani ya kweli. Awabariki Roho Mtakatifu aliyewasha moto wa mapendo ndani ya mioyo ya wafuasi, na ninyi mkiwa mmekusanywa katika umoja, awaongoze bila dhambi kwenye furaha ya ufalme wa Mungu. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Watoto wengi mno, kwa hiyo wanaanza wapige vigango parokia hivi kwa mtindo huo, la sivyo wengi.
Asante. Basi tunaelekea kwenye zoezi la picha za pamoja. Niombe kama alivyoongoza baba, alivyoelekeza baba, tupige vigango. Naomba